Naibu Waziri wa Nishati Subira Mgalu amesema serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 75 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha kupozea umeme wa kilovolt 220 mkoani Simiyu na ambacho kitaondoa changamoto ya kukatika umeme na kukidhi mahitaji ya viwanda. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Pasco Michael kutoka Bariadi.
Naibu Waziri wa Nishati Subira Mgalu ameanza ziara yake ya siku mbili mkoani Simiyu. Imeanzia wilayani Bariadi katika kijiji cha Gasuma, lengo likiwa ni kukagua miradi ya umeme vijijini inayotekelezwa na REA awamu ya tatu. Akizungumza na viongozi wa serikali na chama mkoani Simiyu na kisha wananchi wa kijiji cha Gasuma, Naibu Waziri Mgalu amesema serikali inatambua mahitaji ya umeme Simiyu.
Sisi tunashukuru kupitia TANESCO bunge lilitupitishia bajeti ya ujenzi wa substation na line ya msongo wa kV 220, lakini ya kuanzia. Kwa hiyo ni imani yangu mpango huu ambao utagharimu bilioni kama 75 ndio utakuwa kama mwarobaini wa kuhakikisha kwamba inapatikana nishati ya kutosha katika mkoa wetu wa Simiyu na kukidhi mahitaji ya viwanda ambavyo kwa kweli ambavyo vinatarajiwa kujengwa na vipo katika nasema hatua za utekelezaji.
Katika hatua nyingine, Mgalu anavihakikishia vijiji vyote Simiyu kupata umeme na kisha kumwagiza mkandarasi wa ITCT kukamilisha miundombinu Desemba mwaka huu.
Kilichobaki kuvuta waya kwenda transformer na mita na waya mkandarasi ameshapata. Kwa hiyo nina matumaini na agizo linabaki pale pale, vijiji vyote 152 ifikapo Disemba 2019 tarehe 31 viwe vimekamilika. Simiyu oye!
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka anashukuru serikali kwa miradi ya REA iliyofikia asilimia 70.
Kwa sisi kama mkoa tunaishukuru wizara, tunaishukuru serikali, lakini hasa wizara kwa namna ambavyo umeweza kusimamia. REA imekuwa na changamoto nyingi, lakini meneja na ofisi yetu ya mkoa na kanda wakati wote wamepush kuhakikisha kwamba yule ambaye amepewa kazi ya kutekeleza miradi ya REA kwenye mkoa wanafanya vizuri.
Diwani wa kata ya Mwabingi anashukuru kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Gasuma.
Leo watu wa Gasuma wamejipanga kwa ajili ya miradi mbalimbali kupitia huu umeme. Ukiangalia tu hapa nyuma watu wameshaanza kujenga mashine za kisasa kwa ajili ya kukoboa, lakini Gasuma hatukuwa na mashine ya umeme, lakini leo hii watu wanajiandaa, kuna mashine zaidi ya 5. Lakini watu wanajiandaa kuanza sasa ukamuaji wa mafuta ya alizeti.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.